Exactly was the problem?
My father. My father. My father.
Like nauliza the exact disease. Do you suffer from any disease?
Si nilitoka India nikakuja nikaenda ICU nikatibiwa, everything is okay. My father. It's only my father. It's only my father. Like hizo news haziku like ni babangu tu, it's all about my father. It's all about my father. The moment nimetoka hapa I'll go straight. Tatafuta where I can to get that grave to mourn my father. Yes, my father. It's the cause of all these things. Niko hapa tu juu. Like
Wow. Of course, ladies and gentlemen, this is the Pastor Show, and of course, this is the only show, the only channel, ladies and gentlemen, that nilimwambia hapa hivi hatutawahi bahatisha na hatufai kubahatisha hata kidogo. Of course, I have seen so many people of you requesting this piece of umbea, and of course, I've decided because you know there is nowhere that I never ever, kila pahali nitaenda niingie ndani, because you know this is the only channel yenye hatubahatishangi and we are not even ready to kuanza kubahatisha. The wards, a very private hospital, ward 1. Hapa hivi of course tumekuja kwa ajili moja peke yake. Of course ni kuja kuona mheshimiwa His Excellency the Governor. Sijui kama director utaweza kuonyesha vizuri. Those are wards, you understand? Watu wangu, and of course mheshimiwa, of course being a mheshimiwa, lazima atafute a very special hospital, a very private one. Wow. Sitaki niongee sana watu wangu. Sitaki niongee sana. The mheshimiwa, I don't know kama ataweza kuongea. Sijui kama ataweza kuzungumza nasi. Sijui. The director, kwanza ungeonyesha mandhari ya hospitali. Kwanza waone mandhari, mashini mzito mzito ambazo zinamtengeneza pale His Excellency. Mashini mzito mzito ambazo zinamtengeneza His Excellency hapa hivi kwa hospitali. And of course, unaona ni mashini mzito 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 ambazo ndizo zinamshughulikia mheshimiwa His Excellency the Governor, naelewa? Na kama ilivyo ada, sijui kwa nini mtungi wa oksijeni pia uko hapa. Sijui kama ilikuwa ni COVID ilimnasa ama ilikuwa ni nini. Huyo ni mtungi wa oksijeni. Lakini of course watu wangu, vitu ni mingi, muda ndo mchache. Je, of course, what exactly happened? Let us get to know everything as it should be. Sijui kama utaonyesha mheshimiwa for the first time. Mheshimiwa, naona mheshimiwa hana viatu for the first time. For the first time, mheshimiwa hana viatu. I don't know exactly what is happening. You understand watu wangu? Cause sitaki niongee mingi. Nataka tu tusikie maneno. Tusikie maneno kutoka kwa mheshimiwa mwenyewe. You understand watu wangu? Of course, sijui ni kwa nini His Excellency the Governor. His Excellency.
Yes.
How is you?
I'm doing good. Naendelea vizuri.
Kwani what exactly happened, Bwana Governor?
Personally sijui.
Yeah.
Personally sijui, nilijipata tu nilishtukia niko hospitali. Sijui ni nini iliendelea. Yes.
Haukujua chochote kenye kiliendelea pale, cause I saw some people saying this is Maxwell, he can do anything for clout, maybe he is clout chasing. What exactly was happening, Maxwell? Because I don't understand. I myself and the viewers, I know they do. Pia wanataka kuelewa everything yenye inaendelea.
Personally pia mimi sijui. Personally pia
Kuna mask, kuna mask, mask, mask. Is it Maxwell? Where exactly are you suffering from?
Mi sijui.
Yeah?
Bado sijui juu hata mimi mi sijui chenye kili happen mimi. Chenye nilishtuka tu ni
Hebu cut kwanza nipate nini ya daktari.
Maneno ya daktari kwanza kidogo tu. Cut kidogo kwanza niongee na daktari. Maxwell, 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 Maxwell. Like I would like to ask this simple question. We saw pale hivyo kwa cell, like how is everything? Na first thing yenye ningependa kukuuliza kwanza, is it that ni personnel pale kwa cell wenye walikuleta hapa kwa hospitali ama ni your management or who brought you in this exact hospital? Because nimeenda pale kwa gate, ladies and gentlemen, na sijui kama director umeweza kuwaonyesha hapa hivi tuko sawa. Oh, this one. Oh, the drip. Oh, I don't understand what is happening. Eh? Tukiwa pale nje, mumeona the security yenye ilikuwa pale, it was very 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 lethal. You understand? Like they were not tolerating any nonsense. Like actually, ladies and gentlemen, kuingia hapa kwa hii hospitali tukikuja na cameras and everything, it was so hectic manze. But we thank God they know our work, what we do, and we'll keep doing that until the later day that we get to know the truth. Of course, Maxwell, ni management yako, ni watu wako wenye wamekuleta hapa. And another big question, why is it that these police wanakaa huko nje ya hospitali, hawakai hapa hivi na wewe? Why exactly?
Niko na ruhusa ya kuletwa hapa na watu wangu ndio walinileta huku hospitali. Watu wangu walinileta huku hospitali. Kwanza hata wewe huwezi hata anza kuniwish quick recovery. Anza kuniuliza maswali tu.
Quick recovery, but Maxwell, some people say ni njia yako unataka kuhepa pale kwa cell.
Let me tell you, Stanley, kuna mtu anaweza fake ugonjwa. Kuna mtu anaweza fake ugonjwa. Mimi siwezi fake ugonjwa personally. Siwezi. Sasa nitafake ugonjwa aje sasa? Na watu wenye nawamenta wataka aje? Siwezi fake ugonjwa mimi personally. But kama ulikuwa unataka nikujibu swali yako, ni management ilinileta huku. Nilikimbizwa kwa certain public hospital nikapewa first aid. After that ndio nilijikuta huku sasa.
But who chose the hospital? Why exactly this very private hospital? Why not a public hospital?
You know, Stanley, my class is very high. Siwezi enda kubishana na watu wengine tukitibiwa huko. That's why nimekuja huku. Nitibiwe huku ndio nipone nirudi. Juu hata hiyo hospitali ndio mimi nilikuwa nakuja kuja sana sana. Yes, that's the reason.
What was exactly the problem? Pale hivyo niliona after nimekupea ile news. Actually, I was not giving you news. I wanted you listen to James Whitney pale hivyo, the mzee that you have of course undergone under the 21 years of suffering. Actually, he's on his midway. Maxwell, why receive the news as if you didn't know anything that was happening? And I do understand very well, ladies and gentlemen, kwamba there were allegations. Actually, James Whitney categorically stated this, that he saw you with his eyes, that you are at the gang that shot mwenye alishoot pale hivyo from the airport. Why?
So umekuja kuniua. Umekuja kuniua sasa ndio uridhiki. Umekuja kuniua. Bado sijapona ushaanza kuniuliza vitu zingine. What do you want from me? Will you leave me nikizikwa ama utafanya nini? First, hata huna huruma ya kunihurumia nikiwa hapa. Ama ni vile siwezi kushautia ama ni vile sina nguvu ya kukushika. Is that the reason why you are doing this to me? It's fine. It's fine. You can continue. Naweza endelea tu. Ulikuja huko cell ukafanya vitu zako. Juu ulikuwa unajua tu chenye kina happen next. Ukakuja tu na recorded audio kuniambia niliua babangu. How can I kill my father nikijua? Naweza ua babangu aje kwanza tukianzia hapo? Kwani sasa nitaanza aje kutoa bunduki ni shoot babangu? Pia wewe si ufikiriange tu. Sasa ukiniletea hiyo audio ikafanya hata hali yangu ikuwe hivi niko, umeridhika sasa? Ni nini mnataka kuniua? Sasa uko satisfied sana ukilala kwako nikiwa huku hospitali nikiumia. Mimi siwezi ua babangu, that's the reason. Kwanza hiyo kitu ilini shock sana realizing that my father was the one who was driving that car. Na alikufa hata nikiwa sija have those moments with him. Kuwa very sad.
But Maxwell, were you among the people wenye walikuwa wanategea James Whitney pale from the airport and wanted to take the nini? Naitwaje director ile kitu? The handbag. Yeah?
Sikukuwa hapo mimi. I just told other people to go and take those things. Mimi sikujua kama babangu ako hapo. Mimi sikukuwa hapo kwa hao watu. Kabisa kabisa mimi sikukuwa. Hata nilishtuka sana James Whitney kusema nilizika babangu.
Let me ask you, Maxwell, eh? You know, I have to ask this question because these are the questions wambea pale nje wanajiuliza. Hapa hivi nikiangalia hii kitanda yenye umelalia, it's not kile kitanda unafaa kulalia hosi pale hivyo. Ama ulikuwa umeletwa hapa to take some medical, some medicines and nini, then utarudishwa in your private room. Ama hapa ndipo unakaa for now?
The moment wameambiwa like unakuja.
Hapa unakuja kupewa dawa peke yake, then unapelekwa into your private room, ama what exactly is happening?
Hii kitanda ni ya kupumzika tu, hata ukiangalia hapa kuna vile I can fix it iamke amke kidogo, like kuweka mapillow. That's why nimeletwa hapa nipumzike kidogo, ndio niongee na wewe the moment wamesikia, ndio nirudishe to my main room. Yeah.
Who is taking care of the maybe the bills, you or the government?
It's me. See, I have money. I have money. This is little money. 2 million is a little money for me.
Maxwell, are you sure you didn't faint because ulisikia sauti ya James Whitney na ukasikia ameanza kutoboa siri pale hivyo? Didn't you faint for that?
Watu wanasemanga damu ni zito kuliko maji, Stanley. Bearing in mind that Damba ni babangu, haingenipea ruhusa, like ilinishtua sana realizing that nimeishi nikijua Kisa ni babangu, kaishi pia nikijua Damba ni babangu. None of them tuli have those moments of son na father. That's why hizo zilinishock sana, hata nikashikwa na hiyo trauma. Sahii niko hali mbaya sana. Juu kwanza hata bado stress zinanishika. Like babangu alikufa, I buried my father, sikuwa na moments za kumuona. It's painful.
But you attended the burial and James Whitney actually categorically stated that you are the only African because it was a special invite that he gave you, right? Who did you think you are burying there? 'Cause first thing, Maxwell, without any, bila kukuja hapa kutudanganya, you knew it was not James Whitney because James Whitney alikuambia pale, "I have a burial," not knowing that you are going to bury your dad.
Ningejua aje ni babangu? Ningejua aje? Ningejua aje ni babangu? How could I know? Nimepewa invitation to the burial. That hata ulimesikia tu nilikuwa nashinda kusema I was the only African huko. Unaweza nisaidia nisimame?
Hmm?
Unaweza nisaidia nisimame kidogo?
Unataka kusimama? Utaweza kusimama?
Acha tu, acha tu.
Yeah?
Acha tu. Hata ukiona hii kitanda ni ya kusukumwa. Iko na wheels.
Yeah?
Hata ukiangalia hii iko na wheels za kusukumwa. Siwezi simama vizuri. Sawa tu, Mungu atanisaidia. Yes, I trust in God that kila kitu itaenda poa. Yeah. Sasa hiyo story kwanza iliniharibia sana because sikuwa najua kama huyo ni babangu. Nilipewa invitation as any other person. Hata sikujua kama ni mimi the only African nitakuwa kwa hiyo mazishi. So hiyo kitu iliniumiza sana realizing that Damba alikuwa my blood father, na ile moment ya kuwa na mtoto wako ama kuwa na babako, vile watu wengine wame experience, mimi siku experience.
Hiyo kitu ilini hurt sana, hata nikifaint mimi sikuwa nasikia chenye nilisikia tu like niko short of breath, like nimeanza kusikia sijui aje, then nilijijulia tu hospitali after that first aid. Yeah. Imekuwa painful life hapa. 'Cause hata kupinduliwa, nafanya kupinduliwa. Kuna mtu anataka kukuja kuniona huku hospitali. Doreen ni yeye nilikuwa na expect akuje kuniona. Hata umemwacha. Sawa tu.
Shida yako hasa ni nini? What made you collapse, Maxwell, pale na ufaint? What made you do this?
My father.
What exactly was the problem?
My father. My father. My father.
Like nauliza the exact disease. Do you suffer from any disease?
Si nilitoka India nikakuja nikaenda ICU nikatibiwa, everything is okay. My father. It's only my father. It's only my father. Like hizo news haziku like ni babangu tu, it's all about my father. It's all about my father. The moment nimetoka hapa I'll go straight. Tatafuta where I can to get that grave to mourn my father. Yes, my father. It's the cause of all these things. Niko hapa tu juu. Like hizo nyenye ifanya ni faint ni babangu. Si ati mimi nakuanga mgonjwa, ni babangu. Hiyo ndio reason yenye ilifanya ni faint. Ni babangu. It's my father.
Today it was on Monday and I left you saying that today was the day that the court was issuing a judgment concerning your cash bail. Have you attended the court session, or maybe your lawyers have attended the court session? Maybe utujulishe kuhusu hiyo.
My lawyers wameenda. So personally singefika huko. My lawyers wameenda kuni represent there. Yes, my lawyers wangu wako huko. Wanijulishe whatever will happen. But najua tu nyinyi hamkuwa mnataka nitoke huko. Najua hamkuwa mnataka nitoke huko. But anyway, I will be waiting for the information from my lawyers. Though it will be a positive one. Yes.
Maxwell, so many people are saying this. I don't know what's your take on this.
Mko unasema nini?
Are you suffering from COVID?
Why? No. Mko unasema nini?
Has your campaign stopped? 'Cause watu nasikia wanasema hawakuoni kwa ground siku hizi.
Don't worry about that. It will be sorted out. I personally mnaweza kuwa mnioni, but my people are doing the work.
I heard that there are some few words that wewe na Damba mliketi pale chini na mkaongea. The time Damba, your alleged father, mliketi chini na mkaongea concerning you, Kabaka, before utoke Uganda ukuja kwa Kabaka pale hivyo hapa hivi Nairobi. Maxwell, I don't know how you are working and I don't understand exactly what is going on, because nini unafanya na watu wa visa? Why are you hurrying up visa ya James Whitney? 'Cause nilikuwa pale hivyo leo asubuhi mpaka kitu saa 7 na watu wa visa pale wanasema There have been money paid ili ile visa iharakishwe ihivane, James Whitney aende Germany. Kwani what is this you know that we don't know? There are two problems that might occur hapa hivi. Ladies and gentlemen, wacha nimwambie. Hii visa ya James Whitney kuharakishwa iive ili arudi pale Germany. Two options and two things might be planned here. One, ni James Whitney anataka harakishwe aende Germany so that they cannot meet with Kabaka, because Maxwell don't want these two gentlemen to meet each other. The second option is Maxwell knows if James Whitney will start talking, atapeana a lot of information yenye yeye hataki itoke huko public, hataki sisi tuipate. Ama Maxwell, mbona unaharakisha hii visa ya James Whitney hivi?
Kwani ni vibaya mtu kwenda kuonana na familia yake? Si vibaya. James Whitney go and enjoy his remaining days of his life akiwa na familia yake. Si vibaya mtu kwenda kushinda na familia yake. Si vibaya. Acha aende enjoy life na watu.
But unaingililia nini Maxwell?
Acha mtu aende kwake na usijaribu kufanya niinue sauti yangu tafadhali.
Unaingililia nini?
Usijaribu kunifanya niinue sauti yangu. Acha mtu aende akae kwao tafadhali. Acha mtu aende akae kwake na watu wao. Mtu aenjoy life yake na watu wake. Hivyo ndio tunaweza kuambia.
Hmm?
Hivyo ndio naweza kuambia.
Watu wangu, there are some few words that I want to understand to know kuhusu Damba. Damba ni nini hii yenye Governor His Excellency anajua yenye mimi na wewe hatujui? Let's meet in the next part of this interview. Of course, you know, hatubahatishi. We know. Na ukisikia nikiuliza swali, of course, watu wangu nilimwambia sijaiuliza swali yenye sina uhakika nayo. Naulizanga swali which I have at least some proof and some evidence. So, will I come up with a voice note? Will I come up with some pictorials? Or what will I come up with? Tegea the second part of this interview. Of course, kumbuka the best thing, of course, yenye unaweza fanya to feel pale motivated. Of course, unaenda pale hivyo, una like the video, una comment, una subscribe, na pia mimi na feel motivated the same same way. Una feeling motivated kuniambia, Stano, enda mpaka hospitali. Tusikie leo His Excellency ako na nini ya kusema, ni nini hii yenye anajua yenye sisi hatujui. Finya like button pale. Hata usiwahi watch bila kufinya ile like button. Ukiona notification kwanza, like button. Are we all ready? Tuko sawa? Tupatane into the next and the last part of this interview.